Viongozi wa kidini katika kaunti ya Kajiado wameipongeza hatua ya Rais William Ruto ya kuondoa bajeti ya ofisi ya mama taifa na za wake wa naibu rais na mawaziri waandamizi mtawalia. Viongozi hao wakiongozwa na Askofu Boniface Mangeti wa kanisa la Glory Gospel Church Kitengela, aidha wamemrai rais kuondoa afisi ya waziri mkuu na pia baadhi ya ofisi nyinginezo ambazo hazina manufaa kwa wananchi. Aidha, viongozi hao wamewapongeza vijana kwa hatua yao ya kufanya maandamano ambayo wanasema kwamba yameleta mabadiliko na pia kuhakikisha kwamba sauti ya mwananchi inasikika.
Ambia na kumwomba president wetu kwa unyenyekevu kwa mambo aliyofanya juzi kwa kupunguza idara hata kwa nyumba yake yeye mwenyewe na makamu wake wa rais, na pia tena alifanya kwa nyumba ya prime minister. Lakini kuna kitu kimebaki, Mudavadi hayuko kwenye katiba. Tunakomba President Ruto, ukipenda na yeye pia atoke, kwa sababu pesa anazotumia ni nyingi sana, zinaweza kuajiri vijana wengi sana Kenya hawa wanaoandamana.
Maandamano yameleta hasara, maafa, tumeona vijana wetu wanauawa. Maandamano ikitokea iwe ya amani, na kile kinafanyika Kenya, sisi wachungaji pia tunaona hao vijana wanapigana, na hiyo ni kupigana kuzuri, kumeleta mabadiliko mazuri sana, mabadiliko makubwa. So vijana muavoid mambo ya kuharibu biashara za watu wengine.
Rais, mahali popote huko na kuomba ukaweze kusikiza vijana. Hawa vijana wako na ujumbe na naomba ukaweze kuwasikiza. Ile wakati ulipokuwa umejitokeza kuomba uongozi, vijana walisimama na wewe.
We cannot blame the youth because they are demanding for their rights, of course, because we've been sitting on a bombshell. And when you look at the concept of setting up devolution was to create job opportunity. But I've seen that we've been in this devolution for more than 10 years, but they have not done anything.
Bila shaka na ndio hapo nataka tuingie kwenye mjadala.